Jumanne hii tulizungumza kuhusiana na video ya HamisaMobetto inayomuonesha akikata uno kama lote, na alikuwa anacheza by the way na jamaa ambaye hajajulikana bado. Alificha sura huyu jamaa by the way.
Sio uno, nyuno.
Nyuno. Sawa, Nyuno kama unavyosema. Na video hii ilikuwa imesambaa sana mtandaoni. By the way, unaelewa tena Hamisa hakuwahi kuonekana akifanya mambo haya, na ndio maana ikawa ni story kubwa sana, au sio? Sasa HamisaMobetto amefanya interview na kituo cha Times FM. By the way, Lilome ndo amemfanyia kwenye show yake ya The Playlist, na ameweza kujibu kuhusiana na hili la viuno hivi. Alichokisema ni kwamba yule jamaa sio mpenzi wake, la kwanza ieleweke, ni rafiki yake. Umeona, na walikutana club, kwa hivyo wakaona tu have some fun na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo ni sehemu tu ya mazingira yeye kujiburudisha ama kupata kipenda roho, au sio? Lakini akaongeza kwamba yeye yuko single na hana mpenzi. Unakumbuka tulizungumza ile siku hapa kuhusiana na post aliyoweka kwenye Insta story kuhusiana na pete. Aliweka tu mkono ambao unaonyesha amevaa pete ya uchumba, and then alikuwa kwenye gari ya BMW ile, unakumbuka eh? Tukasema pengine sasa hivi amepata mpenzi na nini, ameshamvisha pete, hatua ya ndoa inawezekana ikawa inafuata, lakini ameweza kukana kwamba yeye yupo single na hana mtu na hafikirii kuingia kwenye mapenzi.
Hatari, afikiri kweli? Kasema mbona taarifa ambayo kidogo imenishtua sana, kama Hamisa afikiri kuingia katika mapenzi,
Habari ndio hiyo Sheikh, habari ndio hiyo.
kwamba afikiri kabisa. Kama mtu afikiri, basi unaweza kutafuta namna nyingine ya kumshawishi kufikiria. Yeah, kwa sababu tuna nguvu na uwezo wa kuwashawishi wanawake kufikiria. Atafikiria nadhani. Lakini ambacho amekisema ndugu yangu hapa ni kweli kabisa. Hamisa amesema yule ni mshikaji wake na akasisitiza ni rafiki yake mkubwa, ndio maana akaamua kumficha sura. Yaani kwamba ile sura ile yeye ndo kamficha ili wasimjue watu. Kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba wanaume sijui sio tabia yenu mbaya, mnaficha sura alafu nini, lakini Hamisa amesema yeye ndo kaamua kumficha sura watu wasimuone rafiki yake. Kwa hiyo yeye amesema ni rafiki yake na amefanya kama vile ambavyo wengine wanaweza kafanya, kucheza kawaida, yani unajua zile, na akasema kwamba yeye hajawahi kwenda club na mpenzi wake hata siku moja, na hawezi kwenda club na mpenzi wake hata siku moja. So yule ni rafiki yake, na ambao kunafikiria pengine ni mpenzi wake, hapana, si mpenzi wake. Yeah, ni rafiki yake, na amegusia kitu kimoja kwamba watu waliamini kwamba yeye hawezi kucheza. Kwa hiyo akatuonyesha kwamba yeye ni bingwa wa manyuno.
Sema lile uno sio la nchi hii, aise, so mchezo uno fulani hivi la kwenda shule, au sio? Sasa by the way ameni surprise kuona kwamba anasema yuko single na siku ile aliweka pete. Nikajua pengine kama sio wimbo basi ni mahusiano. Sasa sijui pengine ilikuwa inamaanisha nini ile pete. I don't know.
Urembo, tunajua mwisho wa siku naamua labda urembo kujiweka,
Lakini aliandika pale kwamba sijui nini, she said yes, sijui na vitu vingine kama hivyo, kama ni mambo fulani vya kuwa proposed, unaelewa. Kwa hivyo I don't know ni nini alikuwa anamaanisha.
pengine kuna mtu rafiki yake labda alimpostia, au labda aliamua tu kuposti ili kutafuta tension ya watu wataongea nini kuhusu kile ambacho amekiposti yeye. Yeah, kwa hiyo kumbe yuko single Hamisa. Nishughulike vipi sasa?
Sasa ndo unasema unampenda sana, shughulika basi.
Mimi nampenda tu alivyo, kazi zake nini, upole upole wake, kile kijisura kile kama kijiembe koka, yani kijiembe ambacho kibichi. Sura fulani hivi ya kulia chumvi. Lakini by the way tumeona maono yake, maono ya kwenda. Kwa hiyo ameliweka sawa kwamba si mpenzi wake jamani.
Sawa eh? Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.